5.
Mahujaji katika matumaini.
Mahujaji katika matumaini.
Jubilei 2025.
Sinodi Jimbo Katoliki Moshi.
Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya.
Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya.
Sinodi Jimbo Katoliki Moshi.
Asanteni sana wapendwa ndugu zangu, na kwa namna ya pekee mpendwa na mheshimiwa Padre Martin Baraka, padri msaidizi wa hapa parokiani, mpendwa Padre Gasto, katibu wa askofu, mpendwa shemasi wetu Gervas, wapendwa watumishi wa misa, wapendwa kamati tendaji pamoja na halmashauri ya walei parokia, wapendwa watoto wote, wanakwaya, vijana, wapendwa vijana wetu wa Moshi Catholic Online TV na wengine wote wenye mapenzi mema tunaosali pamoja. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Leo tunaadhimisha Jumapili ya 29 ya mwaka C. Lakini pia leo kama mlivyosikia pale mwanzoni Padre Martin alivyokuwa anatupa maelekezo ya siku hii ya leo yaliyo muhimu. Leo ni Jumapili ya misioni. Na tafakari yetu kubwa tumeambiwa ni nini? Mahujaji. Na ile nyingine mahujaji ni wamisionari wa matumaini. Leo pia tunatafakari hiyo. Mahujaji imerudi tena. Ni wamisionari wa matumaini. Sasa ndugu zangu, tunapoadhimisha Jumapili hii ambayo inatafakari pia wamisionari ambao ni wamisionari mahujaji, tunapenda tujifunze mafundisho makuu ya neno la Mungu leo, lakini pia tuunganishe na Jumapili hii ya misioni. Jumapili hii ya misioni, mahujaji, wamisionari. Sisi ni wamisionari ambao ni mahujaji. Tunaposafiri ni mahujaji na ni lazima tujuane wote na tusaidiane wote. Roho ya kimisionari ionekane. Sasa kipengele cha kwanza cha masomo ya leo ni juu ya umuhimu wa sala. Yote anasisitiza umuhimu wa sala. Sala inapendeza moyo wa Mungu. Sala kwa tabia yake inapendeza moyo wa Mungu. Sala inaguza na kuamsha moyo wa Mungu. Si kwamba amelala, lakini ile tabia ya sala inavyokwenda ni kama anaguzwa na ile sala na anaanza kuangalia kwa makini hiyo sala inatoka wapi. Kumbe sala kwa tabia yake inapendeza moyo wa Mungu. Sala inaguza na kuamsha moyo wa Mungu. Sala endelevu inayomsumbua Mungu, inayosumbua moyo wa Mungu tena na tena, haitakosa kamwe kile ambacho inatafuta. Kumbe sala hata kama inasaliwa mara nyingi sana, tusiogope kumsumbua Mungu, kumsumbua Yesu, kumsumbua Mama Bikira Maria katika sala ni fadhila njema, fadhila njema sana, kwa sababu ina matunda makubwa, huwa haishindwi. Daima ni lazima ipate kile ambacho inatafuta, kile ambacho kinaombwa. Kumbe hilo linahimizwa sana siku ya leo, hasa katika somo la kwanza na somo la Injili. Sala inapendeza moyo wa Mungu. Sala inaguza na kuamsha moyo wa Mungu. Sala endelevu, sala endelevu, sala ambayo inasumbua, ni kama inasumbua moyo wa Mungu tena na tena. Ni fadhila, ni fadhila kwa sababu Bwana Yesu mwenyewe ametufundisha tunaposali tusisali mara moja tu na kuacha. Sala zetu ziwe ni endelevu.
Asaliwe kwa imani. Tunaona ushuhuda wa maneno hayo katika somo la kwanza, lakini pia katika somo la Injili. Katika somo la kwanza tunaona Musa anasali akimwomba Mwenyezi Mungu msaada ili Waisraeli wawashinde Waamaleki. Musa anasali daima akiwa ameinua mikono yake kwa kuinua mikono juu kama mnavyoona mapadri wanainua mikono juu, ni alama ya sala. Ni alama ya sala, ni alama ya kuomba, ya kumwomba Mwenyezi Mungu asiturudishe bure katika kuinua mikono yetu, aijaze baraka, alete neema. Kwa hiyo ni alama ya kuomba msaada wa Mungu. Musa ameinua mikono yake akisali kila wakati ambapo Waisraeli walikuwa wanapigana na Waamaleki. Na sasa unaona kitu cha ajabu, Musa anapokuwa ameinua mikono, Waisraeli wanashinda daima, daima wanashinda. Yaani mnapoomba Mwenyezi Mungu, tunakuomba utusaidie, unajua tunakupenda, sisi ni taifa la pekee mbele yako, usituache Mungu Mwenyezi ulio na uwezo, ulio na nguvu. Anaposali hivyo moyoni, au hata kama anasema maneno kimya kimya, lakini Waamaleki wanashindwa vibaya sana. Pale sasa ambapo Musa ameteremsha mikono, anapumzika kidogo. Yaani Waamaleki walikuwa wanawapiga Waisraeli sana. Waisraeli wanashindwa. Sasa Musa akianza tena kusali akiinua mikono yake, wanaanza kushinda Waisraeli. Waamaleki wanaangushwa chini, wanaangushwa chini, wanaangushwa chini, na huku Musa anaomba kimya kimya, katika moyo wake ameinua mikono juu. Sasa ikafikia mahali ambapo Musa ni binadamu pia, mikono yake ikawa mizito. Yaani akaishiwa na nguvu, maana amekaa hivi kwa muda mrefu. Sasa wakasema haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo kwamba sasa washindwe na Waamaleki. Wakasema tutafute namna ya kumfanya Musa aendelee kusali bila kuondoa, bila kuteremsha mikono yake. Kwa hiyo kwanza wakatengeneza jiwe. Yaani unaona, yani kuna kazi hapo. Kwa sababu ona jinsi ambavyo wanaheshimu sala ya Musa. Wanaheshimu sala ya Musa. Wakamtengenezea jiwe. Jiwe zito, wakamketisha. Halafu wakamchukua Musa. Wakamchukua Musa na Huri, wakamwambia sasa wewe kazi yako ni kukamata hiyo mkono. Musa, wewe Haruni kamata mkono huu. Huu mkono wa kushoto na mwingine wa kulia. Yaani wakawa ameketi na wamepiga magoti hapa, wamekamata ile mikono. Ili wafanye nini? Ili washinde, ili Musa aendelee kusali. Wameshaona jinsi sala ya Musa inavyoleta mafanikio, jinsi inavyoleta ushindi, jinsi inavyoleta hali ya matumaini kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo yani kazi ya Haruni na Huri ni kukamata mikono. Kamata mikono. Amekaa hapo sana, sijui alikaa muda gani. Kamata mikono. Na ameketi. Musa ainue hivi mikono kule juu tu. Sasa ningeomba mjifunze kitu hapa. Mjifunze kitu. Kwanza kabisa ni ukuu wa sala. Ni ukuu wa sala. Sala inayosaliwa kwa imani ina nguvu kubwa sana kwa Mungu. Mungu anajibu maombi ya wale watu wake wanaoomba ushindi. Na Musa anasali kwa imani. Unajua Musa ni mtu wa imani tangu mwanzoni. Alikuwa anafanya kazi na Mungu. Alikuwa anaamini kabisa Mungu yupo na kwa kweli anatenda kwa nguvu za ajabu ambazo hazina maelezo. Sasa Musa anasali kwa imani hiyo na watu wanashinda. Wanashinda. Na sasa mpaka wafikie hapo kwamba atengenezewe jiwe na Haruni na Huri. Haruni na Huri ndio kazi yao tangu asubuhi mpaka jioni. Kufanya nini? Kutegemeza mikono ya ili washinde. Tuone kwa hapo kwamba kuna nguvu ya sala.
Lakini tuarudi tena hapo kuja kujifunza kitu kingine muhimu sana. Nguvu ya sala. Wanaona kwa kweli kuliko waache washindwe, wametafuta kila namna, kila mbinu. Wakasema basi ya Haruni na Huri wawe ndio wasaidizi wetu wa kukamata hiyo mikono, alafu Musa aendelee kusali ili waendelee kushinda. Sala ina nguvu ndugu zangu. Sala ina nguvu kubwa sana. Tupende kusali. Tupende kusali na tusali kwa imani. Tunaposali kwa imani, Mwenyezi Mungu kwa hakika anapokea maombi yetu. Na pia tunaposali daima, tunapokuwa na uendelevu katika sala. Unajua unapoteremsha ile mikono, yani anapoteremsha ile mikono anakaa alafu anaanza sasa wanamchagua Haruni na Huri ili sala iwe endelevu. Piga mstari hapo. Sala endelevu, sio kusali tu, lakini tusali, tusali daima, tusali daima. Wakati ambako tuko vizuri, tuna nguvu, tunasali. Tunapokuwa hata ni wagonjwa, tusali. Tunapokuwa tumechoka kabisa, hata una hamu ya kusali, lakini usiache sala. Sala endelevu, sala endelevu. Na hiyo sala ina maana kubwa sana, ina maana kubwa sana. Na Bwana Yesu tena leo anaelezea, unaona, twende kwenye Injili. Kwenye Injili tunaona Yesu anaeleza, anasema salini daima bila kukoma. Yesu mwenyewe, sikiliza neno la Yesu, salini daima bila kukoma. Salini, ombeni daima bila kukoma. Na akatoa mfano wa yule mjane aliyekuwa anamwendea yule kadhi ambaye hamjui Mungu, hamchi Mungu wala hamjali mtu yoyote. Hey, liko hapo. Ni jitu katili. Jitu katili ambalo halina mahusiano na Mungu, halina mahusiano na watu, anajisikia kwamba yeye ndiye mwenyewe. Sasa Yesu anasema hata hivyo, yule mtu ambaye hamchi Mungu wala hamjali mtu yoyote, sasa huyu mjane anamwendea tena na tena, anamwomba ampe haki yake, ampe haki yake. Yaani anaona kwamba huyu mjane ni kama anamsumbua, anamsumbua, lakini hachoki, anakwenda tena na tena, anakwenda tena na tena kumsumbua. Na baadaye Yesu anasema huyu kadhi ingawaje hamchi Mungu wala hajali watu, ameondoka akampa yule mjane haki yake ili aache sasa kufanya nini? Aache kumsumbua, aache kumsumbua, aache. Kwa kweli anatumia, alikuwa anamuudhi. Alikuwa anamuudhi. Sasa anampa ili atoke mbele yake. Alikuwa anamsumbua, anamuudhi, anamnyima raha. Sasa unaona sala, yule mjane haachi kusali. Na hii tena tunaiona hata mahali pengine, sala endelevu jinsi ambavyo ilivyo na nguvu. Ni Yesu tena mwenyewe ametufundisha. Ukienda katika ile Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 11 mstari wa 5 mpaka wa 13, Yesu anatufundisha tena. Nakumbuka yule mtu alipokwenda, yule mtu alipokwenda usiku kwa yule rafiki yake, alikwenda usiku kwa yule rafiki yake, akamwomba, akamwambia, ninakuomba unikopeshe mikate mitatu, kwani rafiki yangu amefika kwangu, anatoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Yule mtu aliyeko kule ndani alikuwa amelala, mnakumbuka eh? Akasema usinitaabishe, usinitaabishe, mimi na watoto wangu nimelala kitandani, siwezi kuamka nikuhudumie. Akaendelea kumsumbua, rafiki yangu amekuja usiku huu, ninakuomba uniazime mikate mitatu tu. Nimekwambia ondoka, rafiki yangu amekuja, sina kitu cha kuweka mbele yake, nakuomba mikate mitatu tu, ondoka, nimelala na watoto wangu.
Rafiki yangu amekuja. Aha. Sasa huyu ni rafiki yake tu na mikate mitatu. Rafiki yangu amekuja na mikate mitatu. Akaja yule mtu aliyekuwa amelala akampa ile mikate. No, kwa hasira, potri ambali hata kama ni kwa hasira, mikate imepatikana. Sasa Yesu pale, ya Yesu mwenyewe tena ametuambia, hebu angalia huyu mtu ameamka na akampa ile mikate, si kwa sababu alipenda, si kwa sababu alipokea ombi lake, lakini kwa sababu alimpa ili asiendelee kumsumbua. Na alimwambia unanitaabisha, unanipa shida wewe. Kwa hiyo ameondoka akampa ile mikate kwa hasira ili asiendelee kumsumbua. Aha, sasa hapa swala linakuja, hata kama wewe hutoi kwa sababu yani unanipenda na ulikuwa unapenda kunipa, potri mbali kwamba umetoa sasa, na sasa tumefikia, yani tumepata jibu la ombi. Mikate mitatu imetolewa, kwamba amempa kwa heshima akaibariki, kwamba amemtupia, kwamba amemwambia chukua hiyo hapo ondoka, lakini mikate imefanya nini? Ehe, sasa Yesu anasema ndivyo ilivyo hata kwa Mungu. Mungu ni mwema zaidi kuliko hawa watu, kuliko hili huyu mtu ambaye yani ni kadhi huyu ambaye yani kwa kweli hamchi Mungu. Na yeye mwenyewe anasema ingawaje simchi Mungu wala simwogopi mtu yoyote, basi nampa huyu ili aondoke mbele yangu, ache kuniudhi. Kumbe kweli ile ombi la yule mama mjane kweli anasema anamuudhi. Kumbe alikuwa anamuomba tu haki yake, ampe haki yake na ondoka. Na huyu tena hapa anatoa ile mikate mitatu, si kwa sababu alipenda kumpa, lakini kwa sababu ya usumbufu. Ndio maana pale mwanzoni tukasema sala endelevu ambayo inawezekana ikaonekana kwa mtu ni kama usumbufu, lakini tujue kwamba usumbufu katika sala ni fadhila. Tusimwache Mungu. Usumbufu katika sala ni fadhila. Tumlilie Mungu tu mchana na usiku, wakati ambapo tuna nguvu na wakati ambapo hatuna nguvu. Tumlilie Mungu tu wakati unaofaa na usiofaa. Hata tujibu, hawezi kutuacha. Kwa sababu kama alivyowaambia, sala inaguza moyo wa Mungu. Sala inaamsha moyo wake, inamguza tena na tena. Ni kama unaguza hivi, unamguza, unasumbua, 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 unasumbua. Nasema sasa nitapumzika lini? Nimpatie huyu mtoto wangu nikae kwa amani. Kwa sala ni fadhila kubwa sana, na Mungu anapenda hiyo fadhila. Watu ambao wako katika sala endelevu anawapenda, pamoja na kwamba yani watu wanaweza kuiona hivyo, lakini Mungu anaposumbuliwa kwake anafurahi kwamba watoto wake yani wanaona bila mimi hawezi kuishi. Mungu anasema safi na yani kumbe wanatambua kwamba bila uwepo wa Mungu kwenye maisha yao si kitu. Yani kila wanapofanya hivi, yani Mungu anapenda, anafurahi. Na bila shaka anapokaa bila kujibu, anataka kufundisha kwamba yani yeye ashindwi. Wewe endelea kuomba tu, lakini ujue kwamba hatima yake Mungu daima ni mshindi. Mungu hashindwi. Mungu daima ni mshindi. Hai ndugu zangu, tuone sala jinsi ilivyo ya muhimu katika maisha yetu, na sala endelevu. Tusali usiku na mchana, tusali mchana na usiku, tusali mahali popote tulipo, tusiache sala. Zamani tulikuwa na tabia nzuri sana ya kusali mara nyingi tu kwa siku. Asubuhi tukiamka tunasali, tunafanya ishara msalaba, tunamwambia kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, Mungu Mwenyezi nakushukuru kwa kuniamsha. Naomba hudumu na mimi siku hii ya leo, na hii safari ambayo inaanza kwenda kanisani naomba uibariki. Safari yangu inaanza kwenda Moshi mjini, kwenda Arusha, kwenda Dar es Salaam, naomba uibariki. Akiingia kule kwenye gari anasali tena. Kwanza kabisa akiwa anangoja gari pale barabarani anasali, anaanza kusali rozari, unaona anahesabu tu. Halafu aingia kule ndani anasali. Akiteremka kwenye gari anasali. Akiingia kwenye chakula ni pale Dar es Salaam amefika sasa anasali, na anakuta watu wameketi kwenye hoteli kubwa kama hapa wanakula, lakini anasali. Akimaliza kula anasali.
Jioni anasali. Sasa imepotea. Naogopa kusali. Tunaogopa kusali, tunaona kwamba ni Mungu anajua kwamba anahitaji. Oho, Mungu anafahamu. Ni kwa nini sasa Yesu anasema ombeni daima? Ni kwa nini sasa Yesu anasema kama yule kadhi alivyomsumbua, kama yule mjane alivyomsumbua yule kadhi, ndivyo Mungu anavyosumbuliwa, hawezi kuchukua tusaidia. Ni kwa nini Yesu anatufundisha tusali daima? Kusali daima ni unyenyekevu. Ni unyenyekevu wa kuonyesha kwamba mimi bila Mungu, bila msaada huu siwezi kuishi. Kusali daima ni fadhila. Usumbufu kwa Mungu ni fadhila. Ni fadhila kubwa sana. Na Mungu anaipenda. Sasa ni lazima ndugu zangu turudishe, hasa tunapokuwa kwenye mwaka huu mtakatifu, mwaka wa sinodi, turudishe hamu ya kusali daima. Sala ni chakula chetu. Sala ni nguvu yetu. Sala ni silaha yetu. Sala ni uhakika wetu wa ushindi. Bila sala hatuwezi. Sala ni kama chakula chetu, ni nguvu yetu, ni silaha yetu, ni uhakika wa ushindi. Ni uhakika wa ushindi. Mfano mzuri ni huyu mjane, ni uhakika wa ushindi. Anaendelea kumsumbua tu yule kadhi. Tuangalie yule baba aliyekuja kuomba ile mikate kwa rafiki yake usiku. Yaani anamsumbua tu ule usiku. Anamfukuza, anamsumbua tu. Kwa hiyo sala ni uhakika, sala endelevu ni uhakika wa ushindi. Na pale ni yule mtu anayesali unapaswa kusema na mimi situlii, situlii mpaka hapa nimefanikiwa. Situlii katika kumsumbua Bwana mpaka nimefanikiwa. Na Bwana akiona hivyo anafurahi. Anafurahi kweli. Kumbe ndugu zangu, tusali daima. Tusali daima na tufufue roho ya sala. Tufufue roho ya sala, tumeteremka sana. Turudishe hamu ya sala na utaratibu wa sala kwetu sisi wa Kristo. Wangapi sasa hivi wanaposali wanabariki chakula? Ni wachache sana. Mkiingia tu mezani mate yanaanza kuteremka. Kwa sababu naona kile chakula kizuri na kina harufu ya vitunguu na bizari. Yaani mara moja mate hapa na wewe unakiingilia daima hivyo tu, unaanza kukata ugali pale. Unaanza sali kwanza. Mungu amekileta pale. Ni zawadi kutoka kwa Mungu. Sali kwanza. Ni wangapi tunapomaliza kula chakula siku hizi tunashukuru kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na kushukuru Mungu wetu kwa vipaji hivi vya asubuhi ulivyotujalia. Wewe uliye mpaji wetu wa daima, unayeishi na kutawala milele na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wangapi? Ukishamaliza tu, yani tayari uko nje. Yani tayari tu, yani unaondoka au uko mezani unakula, unaingia kwenye gari. Kwanza umeacha sala mbili, hujashukuru na unaingia kwenye gari, hujasali kwamba safari. Tunajitupa tu. Tunajitupa tu. Halafu tunasema accident ni nyingi. Wewe jiulize, hivi kweli kama umejiweka mikononi mwa Yesu, hivi kweli anaweza kukufanya uburutwe hivyo? Yaani kwa sababu tunakwenda sisi ndio madereva makuu. Dereva mkuu ni Yesu. Dereva mkuu ni Mungu. Tunaposafiri sisi tunajiweka kwenye mikono ya Mungu. Hatuna mamlaka na hiyo safari hata kidogo. Kuna mmoja ambaye anaongoza safari yetu ya maisha. Yule ambaye anaongoza safari yetu ya maisha, kama tunaposema mahujaji katika matumaini, tunasafiri na Yesu. Na ndivyo tunavyosafiri na Yesu kwenye kila safari, kila kazi. Je, tunamkabidhi safari, tunamkabidhi kazi, tunamkabidhi kula, tunamkabidhi kula. Hata pale kwenye kula msifikiri kwamba pamoja na kwamba mate yanaanza kuteremka unapoingia mezani tu, usifikiri kwamba ni mahali pa usalama sana. Chochote kinaweza kutokea. Mmoja yetu tulikuwa tumemaliza kuzika siku moja, sasa mmoja ameingia hapo, kulikuwa kuna viazi vilikuwa vimetengenezwa kwa ajili ya wale watu waliotoka sehemu mbalimbali kuzika. Kulikuwa kuna nyama, kulikuwa kuna mikate hapo, kulikuwa na viazi. Sasa mmoja amekwenda pale, amechukua kiazi, amekula, sasa kikamkaba, akaanza kutoka machozi. Anatoka machozi, kwa kweli alikuwa anakufa, anampiga ngumi huko, anampiga ngumi huko, anasema, kwa kweli jamani, mimi nilikuwa nampenda sana. Eti linadanganya kwamba mimi nalia kwa sababu nilikuwa nampenda sana huyo tuliomzika. Uongo, ni kiazi. Wanampiga huko, jamani, yani kwa kweli nilikuwa nampenda sana, nilikuwa nampenda mno, yani nilikuwa nampenda. Hakuna. Yametoka kule kwenye kaburi bila machozi, akaingia kwenye maviazi. Sasa kilipo mkaba, anapopigwa ngumi, sasa linapata aibu, maana amevaa suti, amevaa viatu Vizuri. Jamani, nilikuwa nampenda sana eti, nilikuwa nampenda. Mwongo wewe. Sema wewe kwamba ni mtu ambaye una heshima, unakula tu hata bila kumshukuru Mungu. Kwa hiyo sasa Mungu anakuonyesha pia yeye ni chanzo cha vyakula vyote, ni chanzo cha zawadi zote. Ungeanza kumuomba Mungu, kumshukuru Mungu, ungekabwa. Na kusema uongo tena hapo hapo, maungamo mara ngapi? Umeacha kula, sasa unasema uongo. Nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa nampenda sana jamani. Na huku machozi yanaanguka, yanaanguka. Haya, sawa. Sasa msifikiri hata pale kula ni mahali ambapo ni pa usalama sana. Bado tunahitaji msaada wa Mungu. Tunahitaji msaada wa Mungu. Tunahitaji msaada wa Mungu. Nyinyi ingieni chakula tu hivi hivi tu. Na kusema imeshapitwa na wakati. Imepitwa na wakati kwa vipi? Yaani sisi tunaamini chanzo cha zawadi zote ni Mungu. Ni Yesu. Bila Mungu hiyo zawadi haingekuwepo. Kwa hiyo ndugu zangu, tufufue utaratibu mzuri wa sala. Tusali kwa imani, tusali daima, tusali bila kuchoka, tumsumbue Mungu tena na tena. Mungu hatatuacha, sisi ni watoto wake. Anatuacha kwa sababu yani hatusali daima. Hakuna uendelevu katika sala zetu. Hakuna imani. Tunasali tu na huku tumelala na huku tunapiga miayo na huku tunafikiria safari. Hapana, tusali kwa imani na tukiwepo pale. Kipengele cha pili. Kipengele cha pili ndugu zangu, katika sala tumekigundua kikipo leo, tumekumbushwa tena. Mnajua ni vizuri pia tuwe wanyenyekevu kuwaomba watu ambao ni wako vizuri katika sala, ni wapenzi wa sala, ni vipenzi vya sala, wanapenda sala, wanasali daima, wanasali kwa imani na kwa uaminifu na kwa uendelevu. Watu wa namna hiyo tuwaombe pia, watuombee. Sijui tumejifunza kitu gani kwa Musa. Musa ni mtu wa Mungu, anakubalika. Mimi nilikuwa najiuliza hivi sasa, yani huyu Haruni huyu Haruni na Huri, yani kazi yao ni kushika mikono tu. Na kwa nini na wao wasianguke magotini wasali? Kwa nini? Hetu amepiga wanaume wazima wamepiga magoti pale. Yani mmoja ameshika mkono huku na mmoja mkono huku. Yani sijui ni kwa saa ngapi walimshika Musa. Sasa swala linakuja, ni kwa nini nao wasiunganike pale na Musa waonyeshe mikono wamwombe Mungu? Aha. Sala pia Mungu kuna watu ambao anapokea sala zao zaidi kwa sababu ya unyovu wao wa moyo, kwa sababu ya unyenyekevu wao, kwa sababu ya ibada yao, kwa sababu ya imani yao kuu kwa Mungu. Kwa sababu ya imani yao kuu kwa Mungu. Kuna watu wa namna hiyo hata kwenye kanisa, kuna watu wa namna hiyo hata kwenye parokia, kuna watu wa namna hiyo hata kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Kweli au uongo? Sasa hao pia, wewe Mkristo usiogope, waendee tu waambie kwa kweli nakuomba uniombee. Tuombe watu wa sala watuombee katika mahitaji yetu. Tuombe wakina Musa watuombee, watufanyie novena. Unawaona tu, wanaweza kuwa ni mapadi, wanaweza kuwa ni watawa, wanaweza kuwa ni mamana, ni Moyo Mtakatifu wa Yesu, wanaweza kuwa ni vibinti vidogo hivi kwa Bikira Maria. Unaweza kuta ni hao watoto. Watoto hapa ameniambia leo, kuna mmoja ameniambia eti anajiandaa kuwa padri na atakuwa mjesuiti. Hongera sana. Mjesuiti, wewe unafikiri mjesuiti ni rahisi? Lakini inawezekana hata ni watoto namna hii wenye maono kweli, labda ameshaona anaposali ameshaona wewe ndiye ni mjesuiti kabisa, atakuwa padri, atakuwa anafanya kazi kule Australia na kule India. Sasa tuombe, watuombee. Hatukufanana katika sala. Hatukufanana katika sala. Kuna shida kubwa katika sala, udhaifu mkubwa. Hatufanikiwi kusali vizuri kama watu wengine. Lakini hata hivyo, hata kama tunajitahidi sana kusali vizuri, bado kuna vipenzi vya sala. Hatuwezi kujilinganisha na Yesu katika sala. Yesu daima unasikia kwamba akajitenga kidogo, akajitenga, akajitenga, akakaa huko usiku mzima. Unaweza kujifananisha naye? Mama Bikira Maria, mama wa sala, sala za ajabu. Sala za ajabu, lakini tu tunamgundua alivyo mtu wa sala pale ambapo anaambiwa mambo mazito kabisa, lakini anayachukua moyoni wake akawa anayatafakari. Unaona ni sala za tafakari hizo.
Sijui zinamfikisha wapi, lakini mtu wa sala. Tunaweza kujifananisha na Mama Bikira Maria? Hapana. Mtakatifu Yosefu ana sala za ndani, hamjibu Mungu chochote tangu mwanzo mpaka mwisho. Hatusikii mahali popote sauti ya Mtakatifu Yosefu, lakini mtu wa sala ya ndani kabisa. Kwenye kanisa tunamuomba, tunamkimbilia sana. Unafikiri kwamba yaani Yosefu alivyo ni mtu wa kufananisha na watu wengine? Mtu ambaye ni bubu tangu mwanzo mpaka mwisho, haongei na Mungu. Akishapata tu amri, Mungu amesema, anaondoka. Hatumsikii Mtakatifu Yosefu kwenye maandiko matakatifu akisema chochote tangu mwanzo mpaka mwisho. Sasa watu wa namna hiyo ni watu wa sala za ndani. Tuwaombe, watuombee. Na kale ka nabii, yule nabii ambaye tunakutana naye kwenye Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 2 mstari wa 33. Binti Fanueli, Ana Fanueli, hakatoki kule hekaluni ila kwa kuabudu, kuomba na kufunga. Hakatoki kule. Unaweza kujifananisha na yeye? Unaweza kujifananisha na yeye? Yani sasa huyu nauliza hivi, mmeshasikia juu ya yule binti nabii ambaye anaitwa ni Ana, nabii mke Ana bin Fanueli. Yuko kwenye Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 2 mstari wa 36. Anasema hatoki kule hekaluni ila kwa kuabudu, kufunga na kuomba. Hao ni watu ambao mbele ya Mungu yani wanapokelewa bila wasiwasi. Kwa hiyo watu namna hiyo kama wapo karibu na wewe, waombe, wakuombee. Ni wakina Musa hao. Wewe unaweza kuwa sijui ni huyu Huri au huyu Haroni, kazi yako ni kushika mikono tu. Yaani kushika mikono tu, hakuna chochote. Lakini hata hivyo kama anashika mikono ya watu wanaosali, Mungu hawezi kumwacha. Basi na wewe uombe, na uombe uombewe. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha pili ambacho siku hizi nakiona watu wanasahau sana. Au wanasahau sana. Tuombe watu watuombee. Na kwa kweli kama mtu amekuja kwako anakuambia, mama, naomba uniombee katika hili jambo langu. Kaka, naomba uniombee katika hili jambo. Naomba unifanye novena kwa moyo mtakatifu wa Yesu, kwa Mama Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu, kwa Yesu wa huruma. Naomba uniombee kwa Yesu katika Ekaristi. Naona kwenye unapoabudu katika Ekaristi Takatifu, ninakuona kwa kweli unakutana na Yesu. Nakuomba uniombee. Na wewe ulichukue very seriously. Uchukue na uone kwamba huo ni utume wako, ni sehemu ya utume wako, ufanye hicho kitu. Kumbe sasa hilo ni muhimu. Na nyinyi mapadi pia mara nyingi naomba watu wanatuomba sana, naomba niombee padi, naomba niombee. Ama haina shida mama, hiyo ndio kazi yetu, hiyo ndio kazi yetu. Lakini tunapofika nyumbani tunafanya, ni lazima tujue kwamba tuna deni. Kama ukishakubali ni lazima ufanye hicho kitu. Na pia ufuatilie, mwambie mama, baba, kaka, nilifanya kama ulivyoniambia, kuna chochote? Lakini tusiitikie tu, hakuna shida mama, ndio kazi yetu. Sasa si ndio tumekuwa mapadi kwa ajili hiyo. Lakini unasali au unaitikia tu? Atuangalie, sisi tunaitikia tu kwamba afadhali hata ungemwambia kweli wiki hii mimi naumwa umwa, sijui kama nitaweza kukuombea. Lakini unasema ndio kazi yetu, usiwe na wasiwasi. Si ndio kazi yetu hiyo? Sasa ndio kazi yetu, alafu tena ufanye. Na sisi tujiangalie, sio kutamka tu ndio kazi yetu alafu wewe usali. Lakini pia ndugu zangu, asante. Ningependa tuangalie kipengele kingine cha tatu, ni kipengele cha imani. Yesu anasema katika ile Injili, lakini mwana wa Adamu atakaporudi ataikuta imani. Alafu kuna alama ya kuuliza. Ndugu zangu, naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Shemas, naomba uombe mstari, soma mstari wa mwisho kama ulivyosoma. Mstari wa mwisho wa Injili ya leo. Yaani kuna hapo swali ambalo kila mmoja lazima ajibu. Yesu anauliza, lakini mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani duniani? Soma mstari wa mwisho.
Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Ataiona imani duniani? Ataikuta imani duniani? Naomba mjibu.
Ameweka alama ya kuuliza. Atakapokuja mwana wa Adamu, yani atakaporudi Yesu mara ya pili, atakuta imani duniani, watu wanaomwamini Mungu kwa dhati, kwamba sisi tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, ni watoto wa Mungu, kwamba sisi tumekombolewa kwa damu ya Kristu na tunamfuata Kristu. Sisi ni wafuasi wa Kristu, tunamfuata Yesu kwa uaminifu, tukiwa tunafuata njia yake ya msalaba inayotupeleka kwenye wokovu. Je, atakuta imani duniani kwamba tunamwamini Mungu kwa dhati na tunamfuata Yesu katika njia ya msalaba, njia nyembamba? Atakuta imani? Jamani, namna gani? Ni sisi tunaulizwa eti. Yaani na mimi najiuliza ni kwa nini Yesu, yaani kuna alama ya kuuliza pale na hakuna mtu aliyetokea aseme ndio. Nafikiri kwamba hili ni jibu ambalo linapaswa kutolewa kila watu, kwa kila watu wanaosikiliza neno hili la Mungu. Ataikuta imani? Sasa hapo ni kama hii mada ya imani, hii mada ya imani, au tuseme kwa mfano hili wazo la imani, hii pointi ya imani imekuja, yaani kuna kitu ambacho tunaulizwa. Mungu anataka kutuambia, Yesu anataka kuambia, mnajua mafundisho yote mliyopata siku hii ya leo juu ya umuhimu wa sala, juu ya umuhimu wa kusali daima, juu ya umuhimu wa kuona kwamba neno la Mungu, kila pumzi, kila neno la Mungu ni sehemu ya mafundisho, ni pumzi, ni pumzi ya wokovu. Je, mnajua inadai imani? Kumbe ndugu zangu, imani ni muhimu sana katika mambo haya. Tuombe sana fadhila ya imani. Mungu atuongezee imani. Tunaposali kama hatuna imani, hatuwezi kudumu kwenye sala. Kwanza hakuna hamu ya kusali. Unasali kwa nani? Na mtu una imani kwa Mungu. Mtu umpendi Mungu, una imani kwake. Hudhamini kwamba Mungu ana ukuu. Humpendi Yesu. Hufuati taratibu Yesu alizotuachia. Kwa hiyo una imani na unaposali ni hivyo hivyo, unasali tu. Sasa ni lazima tumuombe Mwenyezi Mungu afufue zawadi ya imani kwa Mungu, imani ya dhati kwake. Tuachane na vitu ambavyo vimetukamata kamata. Tumpe Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Tumpe Mungu na tukiri ukuu wake. Tukiri nafasi ya Mungu katika maisha yetu, kwamba bila Mungu sisi hatuna chochote, ni vumbi tu. Bila Yesu hakuna chochote. Tukiri ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Tukiri ukuu wa Kristo, kwamba tunaendelea kufanya fanya tu tunavyopenda, ni huruma ya Mungu tu, anatungojea tutubu. Bila Mungu hatuwezi chochote. Kwa hiyo tufanye toba, tuombe imani ya kurudi kwa Mungu, na atakapokuja akute kweli tunampenda, akute kweli tunamdhamini na tunakiri kwamba yeye ni Mungu, ni baba yetu, ni muumba wetu na mkombozi wetu. Ndugu zangu, hilo la maana sana. Hilo swala Yesu analiweka pale, maana mimi nafikiri Yesu, unajua, yani anaona kila kizazi anakiona tangu kule mwanzo mpaka mwisho. Yaani kwa kweli ni kizazi cha sasa hivi kinaulizwa lile swali. Kweli kuna imani kwa Mungu, kuna imani kwa Yesu, kuna imani kwa kanisa Katoliki kwa watu wengi, na kuna imani ya kweli ambayo tunaweza kumsumbua Mungu kwa muda mrefu tu mpaka atupe kile tunachoomba. Ni wangapi wanadumu katika sala sasa hivi? Huwezi kudumu katika sala kwa muda mrefu kama huna imani. Huwezi. Huwezi. Ndio maana watu wengine wananiambia, baba askofu, mimi na shida ya sala, ehe. Nikianza kusali tu baba, yani na usingizi. Yaani hapo hapo. Na ni kweli wengi wanalala ni usingizi tu baba askofu, sijui nifanyeje. Yaani baba askofu, yani mimi sijui, yani nikianza kusali tu, yani naingia kwenye machafu, nakutana na waza machafu tu, yani nayafukuza yanakuja tu. Ehe. Kianza kulala tu nakumbuka yani kinywaji changu kile Serengeti wa Serengeti Light. Sasa nifanyeje? Sasa hapo kuna kazi, umeshakamatwa na ulimwengu. Umeshakamatwa na ulimwengu. Ni kwa nini unasali kwa Mungu Mwenyezi Kama unampenda alafu wewe usingizi daima, yani unanikaba baba, yani watu tu, yani uko pembeni tu kila saa, amka we, amka we, amka na amka, na hata paja ananiona kwa kweli napata uchungu. Wakati mwingine baba ni kwanza tu machafu, mimi nimeshatoka huko narudi tena huko. Ni kwa nini unarudi huko kila wakati? Bila shaka hujatoka huko, umekamatwa. Jibandue. Ehe, ni kwa nini yani kwenye sala unasema Serengeti, yani nakumbuka tu Serengeti, sijui Serengeti Light, Serengeti Light ile ya kwako, Serengeti Light imetoka wapi kanisani? Serengeti Light. Kwa sababu umebanwa, umekamatwa, jibandue. Sasa Yesu atakapokuja ataikuta imani. Imani yetu ni very shaky. Imani yetu inahangaika sana. Inahangaika sana. Na unaweza tu kuona mambo yalivyo huku kwenye kanisa lote. Tumekamatwa. Tumekamatwa. Yaani Mungu ni kama tunampapasa papasa tu. Yesu tunampapasa papasa tu. Tunapowaza mambo ya Mungu tunapapasa papasa tu. Tukiambiwa kwamba utakufa kesho, yani hata hatujali. Tunasema kwani si wote watakufa. Unaendelea tu na ubaya. Jamani, ni kwa nini Yesu anaweka hili swala kule mwishoni? Atakuta imani, yani imani anarudi kwenye mafundisho ya leo. Yani atakuta imani katika sala. Atakuta imani katika watu ambao wanasali bila kukatakata. Endelevu. Atakuta imani katika sala kwa watu ambao yani wamesali kwa muda mrefu hawajapata kile wanachoomba, lakini wanasali tu. Hapo kuna dai imani eti. Kuna dai imani, useme mimi na Mungu tu. Mungu ni wa milele na mimi simwachi. Ehe, yani ndio Yesu anasema kweli kuna watu wa namna hiyo. Alafu je, kuna wanyenyekevu wanaomba watu wa vipenzi vya imani, vipenzi vya sala, wawaombee ili watoke huko waliokamatwa na ulimwengu? Je, kuna watu ambao wanataka kujibandua katika malimwengu ya sasa hivi, kujibandua kwenye vitu, kujibandua kwa watu, kujibandua kwa vitu. Turudi kwa Yesu. Kwa Yesu, maana hakuna imani kwa Yesu eti. Kama tungekuwa na imani kwa Yesu tungepata nafasi ya kwanza. Tumekamatwa. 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 Tumenaswa. Sasa kama tumenaswa, ni lazima kwa msaada wa Mungu tutoke huko. Tuwe watu wa imani kweli. Hata Yesu akitokea sasa hivi tumwambie mimi na wewe. Mimi sina mtu mwingine, ni wewe tu. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaomba sana. Sasa mafundisho ya leo, umesikia Paulo amesemaje? Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Mafundisho ya leo yana pumzi ya Mungu, ana pumzi ya Mungu? Ni Yesu mwenyewe anatufundisha. Ni Yesu mwenyewe anatufundisha. Ni Mungu mwenyewe anatufundisha. Kwa hiyo mafundisho ya leo ni neno la Mungu, limejaa pumzi ya Mungu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa ajili ya kuonya watu makosa yao, kwa ajili ya kuwaongoza, kwa ajili ya kuwarudisha katika haki. Paulo anasema. Kwa hiyo anasema tudumu katika kuwahubiria watu fundisho la Mungu, mafundisho ya Mungu haya ambayo yamejawa na pumzi ya Mungu, pumzi ya Roho Mtakatifu, kwamba ni mafundisho ya uzima. Tuyachukue sisi, tuyakumbatie na tuwafundishe watu wengine wakati unaofaa na usiofaa. Paulo anasema. Kumbe ndugu zangu, ningemalizia kuwaomba, yote tuliyosikia leo ni sehemu tu ya pumzi ya pumzi, ni sehemu tu ya maandiko ya pumzi ya Mungu, ya maneno ya pumzi ya Mungu, ya mafundisho ya pumzi ya Mungu. Yaani kwa maneno mengine anasema kila neno lililoandikwa kwenye Biblia limefufiwa na Mungu, limefufiwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni Mungu anaongea na sisi, sio binadamu. Na kama ndivyo ilivyo, ni fundisho linalofaa sana katika kuonya, katika kuongoza na katika kuwatia watu moyo. Tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atujalie neema ya kuishi mafundisho tunayofundishwa hasa ya leo. Na tukiwa hivyo tutakuwa kweli ni wamisionari. Wamisionari. Leo ni Jumapili ya misioni. Tusiishi tu sisi wenyewe, tuishi kwa ajili ya watu wengine pia. Katika kujua kwamba kuna watu wengine, watu wengine, yani wamisionari, yani kuna watu wengine ambao wanahitaji sala zetu, wanatuombea na sisi tuwaombee. Wanahitaji tutambue kwamba wapo. Wanahitaji misaada yetu midogo na mikubwa.
Kwa hiyo tukumbuke kwamba tunapokuwa ni watu wa sala, ni rahisi sana tunainuliwa na Mungu Roho Mtakatifu kugundua jinsi Mungu alivyotengeneza ili kanisa lake takatifu. Ni kanisa la kimisionari, liko kila mahali, hatuko wenyewe, la kimisionari. Na hivi yani tunakutana wote katika Yesu, katika Kristo. Katika Kristo tunakutana wote katika Mungu. Tumeumbwa kwa mfano wa sura yake, tumekombolewa kwa damu ya Kristo, wote mahali popote walipo. Sasa ni lazima tuone kwamba sisi tuna muunganiko mkubwa sana na ndugu zetu waamini duniani kote, hata wale ambao sio wa Kristo lakini wana wa Mungu na wamekombolewa kwa namna fulani kwa damu ya Kristo. Je, tunawakumbuka? Kwanza tuna habari kwamba kuna watu wa namna hiyo. Tunawakumbuka katika sala zetu, tunawakumbuka katika misaada yetu mbalimbali. Leo basi ndugu zangu, tukumbuke kanisa la kimisionari na tunaalikwa tukumbuke ndugu zetu ambao pia wako katika hili kanisa, hawako vizuri kama sisi tunaosali hapa. Tuwakumbuke kwamba kwanza wapo, tuwakumbuke katika sala na tuwakumbuke pia kwa misaada mbalimbali. Tumwombe Bwana Yesu atusaidie, tumwombe Mama Bikira Maria misionari wa kwanza atuombee, Mtakatifu Yosefu atuombee, pamoja na somo wa parokia yetu Petro na Paulo watuombee. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.